Swala la barabara kweli, kutokana na kipindi hiki cha mvua, miundombinu mingi sana imeharibika. Kwa sisi kama halmashauri kupitia mapato yetu ya ndani tulitenga fedha katika mwaka wa fedha uliopita kama bilioni 1 na milioni 800 ambazo tayari ziko katika kwa wakandarasi kwa ajili ya kutengeneza miundombinu hiyo, na wakandarasi karibu wanaingia site, na tulikuwa kipindi hiki tumeshawatangaza, lakini ilikuwa inaonekana mvua zimezidi wakawa wamepumzika, lakini nafikiri ndani ya wiki hii wanaingia site kwa ajili ya kutatua kero za barabara kwa kutumia mapato yetu ya ndani. Lakini kwa mwaka huu mpya wa fedha pia tumetenga bilioni 3 ambazo pia tutazipeleka TARURA kwa ajili ya kukarabati barabara mbalimbali ambazo zimeharibika. Lakini pia tunayo mipango mbalimbali ya barabara kupitia mradi wa DMDP Phase 2 ambao tunategemea utaanza hivi karibuni na utakwenda kuboresha pia barabara mbalimbali, mfano barabara ya Mchikichini kuelekea Tuangoma kule Rangi Tatu. Tukirekebisha barabara ile ambayo imepita katika mpango wa DMDP ya awamu ya pili, itapunguza foleni hata ya pale Mbagala Rangi Tatu kwa watu wanaoelekea Kongowe, watapata njia mbadala ya kupitia huku Kimbangulile, Kibonde Maji, kupitia Mzinga kwa Ndunguru kutokea Tuangoma. Lakini wito wangu kwa TANROADS katika kipindi hiki cha dharura ya mvua, ambapo tumekuwa tukishuhudia msongamano mkubwa sana wa magari hasa nyakati za jioni na nyakati ambazo mvua ikinyesha, wananchi wamekuwa wakipata tabu. Nimetoa wito na ushauri kwa TANROADS, ikiwezekana kwa kipindi hiki cha dharura ya mafuriko na mvua za El Nino, barabara ya Kilwa inayoanzia Rangi Tatu mpaka Kariakoo bado mabasi ya mwendokasi hayajaanza, lakini barabara inaweza kupitika kwa nia ya kuondoa msongamano katika maeneo ya Mbagala. Inaweza kuanza kutumika kwa magari ya kawaida kwa kipindi cha dharura ya muda mfupi, kwa sababu wote tunajua nchi yetu inapitia katika matazamio ya mvua nyingi na dharura.
Kuna mambo mazuri makubwa ambayo tumeyafikia, ambayo tumeadhimia kwenda kuyafanya kwa wananchi wetu, hususani kama kwenye swala zima la haraka zaidi kufuatana na swala zima la mafuriko kama mlivyoyaona maeneo mbalimbali. Kwa tumeazimia kama baraza tayari tunaenda kutengeneza ukarabati wa maeneo mengi ambayo yaliokuwa yameathirika, hususan kuna kata ambazo zimetajwa, kuna kata za Mbagala, maeneo ya Mbagala mengi yameathirika sana na maji. Lakini pia tumejipanga mikakati kwenda kuboresha kwenye shule. Tumeona kwa namna gani kuna shule ambazo kongwe ambazo sasa tunaenda kuzifanyia kazi kwenda kuziboresha. Kufuatana na hii hadha, tumekuja kuona kwamba kuna haja kabisa ya kuweka fungu na kutenga sasa kwa ajili ya uboreshaji huu.
Kutokana na kipindi tulichonacho cha mvua, na tumeona maeneo mbalimbali mafuriko au mmomonyoko wa miundombinu, hii kutokana na mvua ambayo tayari wananchi walishapewa tahadhari, na mvua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa nizidi tu kuwasisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari, kwa maana hatujui hizi mvua zitaendelea kunyesha kwa kiasi gani na zitaleta athari kwa kiasi gani. Kwa hiyo kikubwa niwasisitize kuendelea kuchukua tahadhari, lakini pia nimpongeze mkurugenzi, management yote na mkuu wetu wa wilaya kwa kulifikiria hili kwamba swala kuwa na kamati ya maafa, kwa sababu ninaamini pale anapotokea maafa basi wananchi watafikiwa kwa muda mwafaka.